I was a principal of Tusker Project Fame.
Badala ya kuokoka kumtii Bwana, kazi yako tu ni kufrontina. Nakwambia kwamba Yesu anaweza kuokoa, akubadilishe. Yesu.
Okoa mama.
Yeah.
Kabiti kamekuja mahali mpaka nikashutuka. Kamejileta kabla wakati wake.
Hello there. My name is Mihona Kenyanized and thank you for choosing to watch my content. Kindly subscribe, leave a comment, share, and God will bless you.
President, principal, head teacher, Hellen Mtawali.
Thank you very much for that beautiful introduction. Oh.
Karibu sana.
Anywho, my total names are Hellen Olivia Akoth Omolo. Nyar Nyakach.
Ah.
Makinena kawuotho taduong'ora therefore.
Ayaya.
Mtawali.
Ah. Ati umesema nini? Jina yako ya M-Pesa sasa.
Sasa
Venye utanitumia 5K hapo. Hebu sema jina gani itakuja?
lakini ni ya kweli. Watu wengine uniuliza, "Are you sure those are your names? Repeat again." I'm like, can you forget your name? No. Hellen Olivia Akoth. Omolo ni jina ya baba. Nyar Nyakach, mahali natoka.
Oh, Nyar Nyakach.
Location ya Nyar Nyakach. Makine na kawuotho taduong'ora therefore. Hivyo ndio kutembea style.
Okay. Oh, unatembeanga hivyo?
Ndio, alafu Mtawali.
Mtawali.
Hiyo Mtawali alikuja na nilijua tu, nilijua.
Lakini hii Mtawali si ya coast.
Watu wengi wanafikiri mimi natoka Coast, basi poleni, poleni Mjaluo ndani.
Wait. So hii Mercedes imekuwa mapark, kumbe ilikuwa ya ukweli. Sasa ndio nimeona. Unajua nimeona tu Mercedes. Kwani yake ya nani? Yesu ni Bwana.
Asisemi.
Kina huja mention Mercedes.
I don't say pole pole.
S class. Yesu ni Bwana. Hata by the way, na hii kitenge najua hukutoa Kenya.
Wa?
Utatuambia baadaye.
Kweli.
Hii najua si ya Kenya. Za Kenya zinajulikana kama hizo. Unaona hizi zetu ndio za hapa tu. Za hapa chini.
Yeah.
So you have a guest.
Sawa. Yes.
Nataka ukaweze kumuintroduce sasa.
Yeah. All right, my guest is called Godfrey David Maucha. He is the winner of a program that I started online called Talanta Ajira. In fact, before Talanta Ajira, I started another one called Africa Online Vocalists that is known worldwide. Alafu baadaye ndio mtoto akazaliwa. Mtoto kuzaliwa ni ha, tukachipuka tuna wengine tu hapa hivi. So Godfrey, I met him actually casually. I think he was hunting out to see how he could actually better his voice. And he sent me an email and told me he needed to better his voice. Then I said, if you want to better your voice, I have a program that's running. So I joined casually. Alipata vita mingi sana because he was working there at the same time, attending the sessions that we had. But apparently, yeah, he won several awards in between because the program runs for three months.
Online sasa.
So in between we have contests that they win different things, and actually he had several until eventually when we did the final contest, that's like last month, yeah. Then he became the winner.
Wacha tusikie sauti ya muimbi.
Yeah.
Ladies and gentlemen, introducing the winner wa Mwangaza Talanta Awards
Talent. Yeah.
on Life Garage
Yes.
Yeah.
with the President Miho.
Yeah.
I bring you the winner, Godfrey Maucha.
Yes.
Okay. Hi guys. Hi guys. Hi everybody. My name is Godfrey David Maucha Aboge. I also have many names.
Bonke.
Aboge.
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 Aboge. Yeah.
Oh, aboge inamaanisha wewe unapenda kubugia juice.
Aboge.
Tubugie kidogo tu watu waone tuko serious.
Yeah.
Yeah.
Aboge is my father's name.
Ehe.
Maucha is a nickname given to me by my grandfather.
Lakini haiko kwa ID.
Iko kwa ID. Sasa hiyo ndio iko kwa ID.
Oh, nickname uka adopt.
Sasa hiyo ndio aliinsist ikuwe kwa ID.
Omera, and you don't mention. Wewe sasa Primo nini nini. Sijui kama zako pia zinakaa kama za Godi huko za
Mimi sikuwa mtukutu, nilikuwa very, very organized. And si kwamba we si organized.
Mechoma.
Yeah. So my mom was a primary school teacher, and that school is where I went. I went to school in Kariobangi Primary School.
Hii yetu hii hapa.
Hii yetu hapa Kariobangi North.
Ah, hii sura ni ya ghetto.
Don't worry nani. Nikikwambia mahali natoka nani utashangaa. Kuna Mungu. So yeah, then from Kariobangi Primary School, I was transferred courtesy of the fact that My mom was a teacher, and sometimes, if being a child of a teacher, sometimes unaweza kuona mwalimu mwingine akitesa mtoto wako usikie vibaya.
Sana.
So that's actually what made my mom transfer me to another school, which apparently was another school that her friend was in.
Oho.
Kali ajabu. Huyo akitaka kukuchapa nafunga macho nakwambia appear in front of me. Anachapa pahali popote, kijiti kikonga, shauri yako, jipange, jipange na maisha yako.
Anaweza hata
Hata ukifanya hewi lakini tu asikie amekonga ta.
Toanga pepeta.
Kapi ndio hiyo tuanga pepe.
Anapepeta.
Kupepeta anga nani nilipewa. And I used to be number one in my class from standard 1 to standard 4.
Hey, but you don't say.
I used to be number 1 bwana. Watu wakipewa mazawadi naenda hapo na short skirt kangu na napatiwa zawadi.
Eh.
Wacha niingie Harambee School pali ni mama ametoka.
Ah.
28, 23, 25. Nilikuwa na fellowship ingi huko tu sasa nasema hey, wacha at least nishindweko kidogo nisikie raha. Na 23, 25, 29.
29. Ah.
Mama yangu akasema sijui nikurudishe, nikasema hey, don't worry, I will do my very best. Nikitoka huko the very best I did was 21. Hapo kwa 20 nilishindwa kufika nani ndugu zangu. Kumbe nikajiona kumbe huku Kariobangi nilikuwa a fool among, sorry, the clever one among fools. Tu kama nimeshindwa kufika number 1 na kwa 20 huko 20 something ndio 20 na uchafu juu ndio ninapatikana.
Uko tu 20. Mm. Mm.
Huko ndio napatikana. Inamaanisha kwamba hiyo shule pale nilikuwako
Eh.
Hakuna competition.
nilijifikiria kwamba ni mrefu lakini
Yeah.
Wanasemanga village champion.
Imagine, hey, I was village champion nani.
Ama ghetto champion.
Ai, imagine.
Mhm.
Lakini walijaribu sana hiyo kwa shule ilikuwa inaitwa Harambee Primary School.
Mhm.
Ndio nilienda kufanya sasa hiyo primary school second time.
Mm.
Lakini the first time nilikuwa Kariobangi, lakini nilipelekwa huko Harambee ndio nikapata champions wakali sana.
Mm.
Hiyo number 1 yangu ilikuwa number 21.
Mm. Ai.
Lakini thank God nilipita.
Mhm. Mhm.
Nikaitwa high school, nikaenda Ogaden Campus. Huko ni mahali Sule Wajaluo yani.
Ngoja ngoja kwanza. Umesema hiyo shule inaitwa Garden.
Ogaden Campus, yani inaitwa Ogada. Ogada Secondary School, lakini sisi tulikuwa tunajiitanga Ogaden Campus.
Ogade.
You are coming to Ogaden.
Hapa kwetu tuko na Garden City, niko dhani ni
Ndugu yangu ucheza kama wewe. Lakini shule ilikuwa ya Dr.
Asante.
Robert huko. So tulikuwa na facilities kadha wa kadha.
Oh, the late. Mm, oh, wow. Mhm.
Mungu alinisaidia nikapita huko vizuri sana. Sasa shida ilikuwa kuitwa high school.
Mm.
Nikaitwa high school ndugu zangu.
Mm.
Sasa upaya sijui aliniona nini ndio akaanza kufikiri kwamba mimi ni mwanaume nani. Niliitwa boy school. Waliniita Onjiko. Sasa Onjiko boys.
Onjiko Boys. Boy.
Ah,
Nikauliza which part of my name looks like a man?
uliitwa boys school?
Niitwa boy school. Ilibidi headmaster afanye vichachari akacheze kama yeye ndio niweze kuitwa shule nyingine nani. Imagine umetoka kukuota. Okay, najua nilikuwa nimekoka sana. So hairstyle yangu ilikuwa ni kama yako.
Oh my God. Oh, hii.
Na kukua kukro kupale nilichelewa kidogo.
Mm. Oh.
Ndugu yangu nilichelewa kidogo, labda nilikuwa na katomboy. Ndio ilibidi waniite boys school. Ndugu zangu nilisikia uchungu sana, mamangu akaniuliza which part of you don't they see?
Haki ya nani?
Lakini part ya Mungu nikaenda tu nikaitwa sasa Nyabisawa High School.
Vizuri sana.
Baada ya nini headmaster baada ya hii ndio hiyo scam.
Hii is scam.
Hiyo scam sasa.
Peleka pili.
Ndio nilibidi wapeleke ya pili. Ndio somehow wakaona kama nilikuwa fit kwenda shule ya Nyabisawa.
Mhm.
Nikaenda Nyabisawa kagonga masomo huko vizuri sana.
Mm. Mm. Ukiwa tu unaendelea tu hapo.
Lakini vizuri.
Mm.
Sasa ilipofika wakati wa campus ikabidi unapita na principles kadhaa ndio uitwe kwa campus.
Mm.
Ndugu zangu, results zilipotoka nililia machozi. Umeshawalia mama na ule baba. Nililia sote.
Mama, papa, why?
Ulie mama, ulie papa, hakuna. Ndugu, nililia, mamangu alisikia humu sana kwa sababu sikuweza kupita nipite niingie university.
Oh.
Sasa university walikuwa wanataka certain points, mimi nilikosa hiyo point na moja.
Yes. Ai.
Sasa hiyo moja pekee yake ndio inanizuia kuingia university.
Mhm.
Thank God, babangu alikuwa anafanya Daystar University. Na hiyo ni private university.
Oh. Yes, yes.
Baada ya kulia kwa bafu siku mzima, the whole day nikilia, mamangu akasema macho zako ni safi sasa, tata yangu.
Mm. Ay, ay.
Mtoto wangu, macho zako ni safi, wachana na kulia sasa. Umeshalia yote. Wacha tuone. Kwa babangu akakuja jioni kutoka nini kwa university ambaye alikuwa anafanyia kazi inaitwa Daystar University.
Mhm. Mhm.
Akakuja akasema I went to the registrar. Babangu alikuwa na kizungu kali sana, bado yuko huko nayo English.
Mm. Hebu iseme kidogo hiyo.
Ndio What?
Na sauti ya baba, please.
Ona sauti ya baba.
Yes.
Oh, I went.
Sasa tuko serious.
Unanijaribu nani?
Ah, sikujaribu, si ni baba yako.
Kujaribanga. Oh, ndio. Akaniambia, oh, I've just come from the registrar and the registrar says that you qualify and you're overqualified. In primary, nini, private university. Private unajua anachukuanga a little less from the public universities.
Public. Yes.
So registrar alipoangalia point zangu akasema, your daughter is overqualified. Bring her now.
Wow.
Lakini kwa sababu ni private, unajua unalipa nini? School fees. Huko zingine walipanga school fees lakini skas kes kis kus kus. Hii ndio school fees yenyewe nani? So my dad had to look for 50,000 shillings.
I get.
At that time, 50,000 shillings was a lot of money.
1000 ilikuwa kama 50,000. He.
Nilifanyiwa harambee.
Hiyo ni 2004.
Because I was overqualified, pesa ndio hakuna.
Hakuna.
Baba yangu aliita ndugu zake wote, marafiki zake zote, nilipata 100,000 kwa harambee. Sasa si wamenilipia mpaka mwaka mzima.
Zinapita ya next year.
Sasa kumbe baba yangu vile amefanya kazi hapo, that very year that I was finishing to pay is the year that I qualified for scholarship.
Oh, the same university.
Yes, same university, because my dad had worked there for about 5 years.
Wow. Oh.
So the policy is after 5 years, if you work there, if you have a child, they are given sponsorship.
Wow. Full sponsorship.
Inaitwa waiver, tuition waiver.
Oh, tuition waiver.
Kwa sababu kama ni transport nini nini hizo atalipa mwenyewe kwa mfuko. Ndugu zanguni, that's how I received scholarship and I paid my school fees for only one term.
Wow.
The rest nilipatiwa pocket money, fanyako hivi nini etc. And Daystar paid my school fees the whole time.
Wow.
I finished. I now started working at Daystar. That means under staff development, I still could pay for myself school fees. Now apart from my dad paying for me.
So ukiwa umeingia Daystar, ulikuwa unasomea nini the first degree?
At first degree, I was studying, I did a double major, which is education, Bible, and music. Now, for education, you have to have two teaching subjects, which is Bible and music. So I studied for Bible as a major, studied for music as a minor. But education is a major, Bible is a major, and music minor, yes.
Is a minor.
So I did music minor. That's why I had to go to Park and do other musics so that it can beef up what I had.
Wow.
Yes. So I studied ni kama mtu amesomea degree mbili.
Si kama ni ukweli.
Ah, ndugu zangu, nakwambia vile ni charaza na siringi.
Na ringi.
Hajasema. We are only mentioning.
Yeah, I'm just mentioning. Then immediately after I finished my degree, I was invited to do masters. Invited. You know, when you finish a degree, people tell you, God bless you, God bless you, bye. But I was invited.
You've given you power to read.
That time I was also invited to teach.
Underline the word invited.
Underline capital letters, bold if you want. Question mark it.
Italics.
Yes, yeah.
Ah.
Italics. So I was invited now to do my master's by a professor who nurtured my gift. Because remember, I was doing music minor, but I used to do it like as if it was a major.
Minor, yeah.
People used to wonder, she spent so much time doing music.
Ah, sure.
What's up? Not knowing that actually I would be able to come back and teach music. So I studied music. My dad used to laugh at me. Hey, mtoto wangu unaimba vizuri sana, unaimba vizuri sana, lakini hizi mamiti ya miti, miti ya vijiti hujui kusoma, hujui, hujui. I said, you know what, you're going to teach me, because he was a choir master. That's how I now learned how to study music and how to read those notes. He would help me with the music assignments. Then nikamshinda hapo kwa kucheza keys. Because now I started learning. My mentor is the one who sponsored me to come and study music now at PAC.
In back.
And then now that added up, beefed up to what I had.
Uh-huh.
Yeah, not knowing that I would still stand out in music now. I really loved music passionately. You'd think it was my double major. So I said, what is it in music that I don't know? So I made sure I studied it to the core. Then my mentor was an ethnomusicologist. Ethnomusicologist is somebody, ethnomusicologist.
Ethanol? Ethanol.
Ndio, chukuako music weka katikati, ology weka kando, pande hii pia kando chukuako ethno.
Oh. Oh. Oh.
Ethno means the air, ethos,
Ethno.
Ethnic.
ethnic.
Oh.
Yeah, so culture, ethnic, wherever you come from, African, yes.
Oh, hiyo sasa. Oh, ethnic.
So yes, right now studying people's music, people's culture, and how the music fuses, how do they communicate through music, and her major or what she was, her forte was in communication through music.
Oh, okay.
So I needed to know how to communicate through music, and under her, I knew and appreciated communication, which is Daystar's unique spot.
So use communication, but now use music to communicate. So after learning how to do that, sikuwa na kizungu ilikuwa mkuti kweli, kizungu mkuti. I used to see people speak English. I was like, how can I speak like them? Yeah.
Oh, yeah. Na hizo si tanks.
Alafu na Vivian. Yeah, so I just let so I learned how to communicate using me, but much later in life. Not when I started first year, I was too shy. Not second year, I was super shy. Third year and fourth year is when now I started sprouting.
Wow.
And then this woman saw a gift with me. She would take me everywhere she goes, the ethnomusicologist. So taught for a while, and then she was like, Hellen, I have been teaching. You're sitting at the back. Today is your turn. You will teach. I will sit at the back. If there are any questions, direct them to me. Ndugu zangu nisemako simama.
Wow. Hapo kwanza hapo you are doing masters now.
I'm doing now masters. Yes, I just started doing my masters.
In ethno.
Because when I started doing my masters is when I actually got into the music scene and learned how to teach. She invited me in many places to sing and to teach people how to sing. So she was like, you know, you have courage. I'm going to use this courage. I tell you, that woman was a masterpiece.
What is her name, please, to celebrate?
Dr. Roberta King. She lives in California. Yes.
Yes.
She lives in California.
No, the name nimesikia tu King.
Dr. Roberta King. Yes, so she used to call herself Mtoto wa Mfalme, Roberta King, Roberta.
Or King.
And then when she sees me, she was like, Hellen Mtawali, wewe ni mtoto wa kutawala.
Oh.
So somehow she thought that we compared.
Wow.
And we both belonged to a royal priesthood. Like, you guys, you know, you guys are, yeah.
Yeah, royalty. Kama sisi.
So that made me start rolling and get confidence. I suffered inferiority complex because of my eyes. Kids would look at me and they're like, unaniona, hunioni, unaniona, hunioni. Kids would laugh at me.
Like, na mtu asitaje kina Brian ndio alikuwa anasemanga hiyo.
Yes.
Walikuwa tu watu wengine, si ndio?
Hata watu wanasema, ni contact lenses. Ah, sisi koko kwa duka nani? Endako tu utanunua hizo contact lenses utanunua wako nani? Anasema, hey, ndugu zangu wacha nisijisatiti. Na hizi macho ambazo watu wanafikiria ni contact. Lakini wajue kwamba ni original, nimetoka, no, it's original. Yeah, kama ni contact zikifanya hivi zinachomoka.
Hakuna nini. Yeah.
Ndio, lakini hizi huchomokanga dawe.
They are natural this way.
Hazichomokangi zinani, they're natural, yes.
But mimi naona zika too beautiful. Ama watu walikuwa wanaziona aje?
Obiure sasa now started later.
Oh, Lera.
When she told me actually now that, by the way, you have very unique eyes, because I never thought that I had unique eyes.
Yes.
I thought people thought of me as blind. The people who used to call me Mary Akoth because of Mary Atieno. I was like, hey, ule dada huyu anaimba kama Mary Atieno.
Emiratieno oya.
So they would call me Mary Akoth. Maana ilikuwa nanikonganga vibaya sana nani.
Aki naweza kufeel kabisa.
So I used to think that, oh my gosh, I don't see.
Aki. Oh.
But then that day she told me, gosh, these eyes are so expensive.
But you are seeing.
Nilikuwa naanza kuona watu mpaka hata naweza kuona dhambi yako. Ndo. Spiritualize nani.
Like, which means before tuendelee tu hapo sasa kidogo tu, it's good to appreciate.
Yeah. Yeah.
Hata kama ni mzazi uko hapo na unaona mtoto wako anakaa sijui ni mrefu, sijui ni mfupi, sijui nini, just tell her you look beautiful. Hiyo one word, it has that statement sorted you out.
Yes. Makes a big difference. That's actually, it was like a switch. Immediately she told me like this and started appreciating my eyes.
Yes.
You know, there's a lot of things now started unraveling in themselves from me.
Imagine one statement.
And every gift that was inside me started unleashing itself. My dad worked with us in the same campus. You see, I told you he's the reason why I joined Daystar. He would speak languages where he was. My dad's story is just another one. But courtesy of my dad, I was able to learn many, many languages. I speak 16 currently, and we would exchange.
Eh? You can speak?
No, niko in the process of learning Kiwanga. Yeah.
Okay.
Uko na ngapi?
Yeah. Yeah.
Mimi niko na 1 2 3 4 5 7. Sasa hiyo hapo kwa 16.
Semaka,
Acha ni 16 minus 15.
16 na 15 utabaki kwa 1.
Ah, usiweje jibu.
Yeah.
Si ni 16 kila mtu.
Pole sana ndio.
Shida ni difference ya hapa.
A difference ya yani ya plus sign na negative na is equal.
Na minus.
Yeah. So I learned.
Haya, tuko kwa macho sasa.
Yeah.
By the way, okay, sawa.
Yeah.
Maliza kwanza.
Ndio. So there's a lot that unleashed or unraveled when I was at Daystar University. Then Daystar itself attracts people from 40, 45 countries.
45 countries.
45, 47 hapo tu, yeah. So I took advantage. My dad would talk to people and then come brag to us. He's written notes on French, and then I used to hate French like a bad habit.
Ai, hiyo French ni ngumu.
Because of all French men was zu person, zu, ilikuwa inanikasirisha vibaya.
Mazupa zilivai.
Now, unfortunately, before I did my master's, my mom told me, now go and learn some French. At least it's a language that can pay you someday. I was like, But I went.
Hadi mama alikuwa anajua English.
Of course.
Ai.
My mom is a teacher, principal.
Ah, okay. Hata pia wangu.
Yes, she is a principal. Yeah, hata sahi ameanzisha shule hapo kando ya nyumba. Anyway, so I learned other languages.
Na turingi.
Na hajasema?
Yeah. Yeah, so I was able to learn now other languages.
Hajasema.
We would compare with my dad. My dad would tell me this, he learned this language today. I come up with a different one that I learned, and then we start comparing notes.
Wow.
Hapo tu Daystar. But later on, I started seeing the beauty because he had to retire. He retired, and then I was the one who's now had to bring this live. Apparently, when I learned these languages through music, I realized that I became more popular because ukienda ukajifunza Kiarabu, you learn Amharic, and they're Sudanese in the place, they just love you.
Wow.
I was able to learn so many languages within the Daystar premise.
Wow.
One day that became handy, not knowing that one day it would help me. There's a lady who used to teach me Amharic from Ethiopia.
Hadi Amharic, you know it.
Ndugu zangu ilibidi nani tufanyeje? So I learned Amhara. So she would teach me English. She would teach me Amharic and the songs. I would learn songs first and then learn how to speak. Tenastilling, Denana, Egziabher Meskan, you know?
Ya brishirikata ya shizeta.
Yeah. Egziabher Meskan. Yeah.
Nisalamie uone hata mimi nimejifunza.
Not knowing that one day I would be invited in Ethiopia. And Ethiopians were never colonized. So they don't like English.
Yes. Yes. Yeah.
So as soon as I got on stage, they looked at me and they're like, this is an African. What is she going to do? Then I went, they went, I was a celebrity in one day. They went everywhere, everywhere. Hey, she speaks our language, you know. Like, I was like, you know what? Mkaji wako tu nani?
Ni hiyo tu.
Na nilijifunza tu si moja peke yake nani. The thing is, when you're going to learn through music, make sure you don't just learn one song.
Yeah. Wow.
Learn several songs.
Ndio wakikwambia you can now.
Wakikwambia endelea useme, hey, they go, because they love doing that.
Okay.
And then anakanika na ululate na pia ni kama jisikii ndani, you know. So after I did that, they thought, that is the only song you know. Then I went, then they thought the song went. I went, I nanga beat. I nanga beat now.
Hata sikuwa naweka beat, nilikuwa naona kama hivi vidole zangu ziko 7, ziko 5.
Yeah. Kidogo kidogo ajabu. Geta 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 getane getane getane.
Getao.
Ati ziko na nini beat sasa.
Iko na getao at least hiyo.
Yelahim tawidadare yelahim tawidadare yelahim.
Getao wa gate.
Ndugu zangu nilipeleka mbali.
Wow.
Wakanipendako tu sana. And I was there only there for 1 week.
Sa aki hata mimi. 1 week.
Then I started learning. If you meet somebody, you want to say hi, you say Denana if it's for a man.
Lenana.
Denalish, yeah. Denalish, Denana is for a man.
Lenana, so mimi nijibu Starehe Center. Ah.
Then you say Denana, Denana.
Oh, Lenana made.
De, Denana, Denana.
Oh, Denana. Na mimi nimedhania Lenana nikajibu Starehe Boys Center sawa.
Yeah, yeah. So you say Denana, and then the jibu is Denana.
Denana.
For a woman, Denalish.
Niulize sasa. Ai.
Denalish. Kuna masculine, Denana.
Ah, niulize mwanaume. Ni Denana.
Yeah, ndio hivyo. Very nasal. It's very nasal. Yeah.
Wow.
Denana. You always learn where the sound comes from. It's different from Zulu sound, where Zulu language comes from, the diaphragm.
Kama Kiluya.
Yeah. Kama Kiluya ndio.
Yeah. Alisalamia ina Kizulu.
Abargad Kizulu.
Kizulu.
Kung.
Ngolo yenyewe.
Yeah.
Olango mjingo.
Oh, bana ndio sema. Mungu akusaidie.
Amen, ananipenda. Ehe.
Yeah, anyhow, so slowly I learned languages, and after learning the languages, I found myself in those countries.
Wow.
Like Hindu, I didn't know that maybe one day, hata India nilishaenda.
Ushaenda mpaka India. Na si ati ulienda operation ya ugonjwa.
Pilipili iko mpaka kwa China, nini Wahindi wabaya sana.
Unajua kuna mtu hapa hivi anaitwa Chuchaman.
Hey, yes.
Chuchaman yeye alienda India, India anajua tu kitu iko huko ni pilipili na kwenda ku operation ya mwili.
Yeah. Yeah. Yeah, pilipili. Kabisa.
But you went there for singing.
Yeah, for singing, yes. I was invited for a conference.
How do you say, how salamu ya India ikoje?
Namaste.
Nyamaza.
Namaste. Sio nyamaza, namaste.
Oh, namaste.
Namaste. Yes.
Alafu unajibu namaste.
Unajibu namaste. Yes.
Aniambie namaste.
Yeah. Namaste.
Is a must. Ah, namaste.
Kuna mchezo nani? Yeah. So anywho, I was able to learn so many others that I have been to India, I have been to the US, many states in the US, many, many states in the US.
Like how many countries have you gone to? Yes.
I have also been, okay, asante, sitaki kuonyesha watu nyama nani.
Mm-hmm. Sorry. Mm-hmm. Mm. Mm.
Yeah. Then I have also been to, in Africa, I have been to Tanzania. I've been to Tanzania.
Mm.
I've been to Zimbabwe.
Mm.
I've been to South Africa.
Mm.
I've been to Tanzania, South Africa, Uganda, Burundi, Rwanda.
Mm. Wow.
Yes, I've been to Uganda, Burundi.
Hata mimi South Africa nilikuwa last week, last year.
Ulikuwako South Africa? Ndio. Ulienda huko?
Last week nilikuwa South Africa, by the way.
Yeah.
So I was there, lakini ilikuwa kwa ndoto.
Yes.
So I was dreaming nikiwa J.
Nilijua nilikuwa nafikiri hata ni kwa map.
Kwa map mimi si mtu wa map.
Oh, Jeff, geography. Yeah.
Mimi ni mtu nimeomoka.
Yeah.
Kuna Betu wa Kasarani amesema ushaikuwa judge. Nikuulize kama ushaikuwa judge wa
Judge. Nishakuwa, not judge. I was a principal of Tusker Project Fame. I was also principal of Premier Voice, like The Voice.
Yes.
Yes, I had one competition that was not online, but from Form 4s, school leavers. It was here in Nairobi, Liwaka sana. It was called Premier Voice. So ni kweli, watu wengi tu walisema, we ni judge, we ni judge, we ni judge.
Nakumbuka niliattend.
Ideally I was the principal. But because wanatuona tumekaa karibu na judges, they think it's also judging.
Wow.
But yeah, it's judging but teaching.
So principal na judge difference ni?
Spelling the difference, number one. Number two, of course, if you're principal, it's an academy, so I was the head principal, like the highest paid.
Ah, 0728 iko tu hapa.
But do I say nani? Najua namba ya M-Pesa.
Hapana, hiyo ni namba ya kutuma nini?
Yeah. Yes.
Kutuma message.
And yeah.
Okay, perfect.
Yes.
Tuko hapa na wageni, tunaendelea nao na President Hellen Mtawali na Godfrey. Godi.
Yes, sir.
Maana sasa wewe hii mambo ya uimba umesema kwamba mlicompete. Mlikuwa ngapi kwanza kwa hiyo competition?
Tulikuwa wengi sana. We were so many, but 11 ndo waliqualify. Ndo waliqualify, alafu ndo tukaenda nao hadi finals. Yes, sir.
Oh, sasa wewe ni mshindi.
Yes, sir.
How do you feel kukuwa celeb man? Sasa uko kwa garage. Wewe unajua hii kitu umekalia, Ezekiel Mutua alikalia.
I know, right? I know, right? It's a privilege. I don't really take it for granted.
Kunywa jua kwanza ya celeb.
Even though God even though God anamulikaga watu na torch ya betri 10.
Kunywa Ati betu.
Yes, sir.
I didn't see that one coming. Perfect.
Yes, sir.
Now, ukienda Daystar University unataka kusomea nini?
And anataka kufocus on media.
Media.
Yeah. I want to.
Utakuja tutakuandika hapa kazi.
Oh, thank you. Thank you.
Attachment hapa ni free.
Kabisa. Thank you. Thank you. I'm honored. I'm coming. I'll be coming.
Wow.
Yes, sir.
So unaingia lini Daystar?
And in funny as the classes 4th October.
Oktoba.
Yes, sir.
Oktoba utaanza tu. Sasa utakuwa na mama kila time tu.
Yeah.
Ukisikia tu pale ni kama unataka kujibu swali kwa class, unataka kujibu na rhythm.
Hata akisikia njaa, wanaume
Akisikia.
Okay.
wanasikianga njaa sana.
Nyinyi mna hizingi.
Okay. Yeah. Kukuwa na yeye close, nimelearn a lot. Nimelearn a lot.
Wow.
Like since the first day we met to this far, manze, I've not been where I was before.
How long have you been kuongea mambo ya muziki?
Actually, I first knew her in 2015. Tulikuwa church, so tulikuwa tunafanya rehearsals church for a service, and then there was some workshops. She was supposed to be invited, but unfortunately she didn't come. But we got her clips online of videos she used to teach people how to sing, the worship leaders, the yeah. So that was when I first saw her on screen. That is back in 2015. So since that day, since I learned what she taught, it can stick in my mind. I kept on taking seriously what she said. Ikanisaidia ku grow na ku develop. Then come 20 early this year, 20 nani, January, I said I want to look for Hellen. It was so hard to find her.
It was so hard. I was like, how am I going to approach her?
She's the president.
Yes. Yeah.
Obviously it's hard.
The president, how
The only one in Kenya and East Africa.
the only madam president in East and Central Africa. Yes, it was so hard to speak to her, but I thank God for the grace. Alinipa hiyo courage. I emailed her. I told her about me and how I'm interested in growing my vocal power. And luckily enough, I thought she was very unapproachable, but to my surprise, she was very approachable. And since that time, she has been guiding me through a lot. I can introduce kwa Talanta Ajira, I can introduce kwa African Online Vocalists. Since that time, the journey has been so successful, and I must say I'm positively impacted by her ministry.
Wow.
Yes, sir.
Sasa nataka sasa tukuje kwa Madam President. Sasa sasa tunaanza sasa diagnosis ya ukweli.
Okay.
Hii ilikuwa bio.
Sawa.
Sasa tuanze. Haya.
Hudiagnose anga.
Kudiagnose anga saa hizi.
Ndio.
Haya, diminuendo. Crescendo, diminuendo, gidhuriendo kama iko.
Yes. Yes.
Twende kazi. Na tunataka practical sahi. Mimi nakwanga I'm also imbara.
Tacticals, yeah.
I'm a imbara also.
Yeah, yeah.
I hymn songs.
It's just unfortunate that when people were learning music in the past, they thought music is just choral style, where in Luo we say you ngam the doggy and follow the waiter and sing like somebody is about to swallow a hot potato, like that.
What have you said? What have you said?
So you round your voice. And so the music that got to us and we thought was music was just the choral style. And choral style ni kama it was happy and SDA. Sisi kwa sisi raia wa Kenya tuwe na umoja. Asante sana serikali ya KANU. So people thought that when you do like that and sing in a choir, you successfully managed to sing.
A musician.
Then came contemporary musicians who care less, pop musicians who care less about the choral sound, who just want to sing because they are. Then I realized that most of the people who approached me to want to know music are not necessarily good musicians, and they don't have that ear for music. So I personally specialize in teaching people we call tone deaf. Wewe usikii tofauti, hiyo ni juu, ingine iko chini. Hapo, hapo. Hapo, hapo, kaa hapo, usitoke. Yeah, so those are tone deafs. People who, they're so deaf to the tone. And unfortunately, even when I was working at Daystar University, most people who would approach me when I started the band, 26 out of 29 were tone deaf. Only 3 were tone sound. Then I had to do a miracle with them. When it worked, I applied that everywhere else. Even at Daystar, they say I didn't have papers to teach, and I made a syllabus to teach everywhere apart from Daystar. That's how come I got a job at Tusker Project Fame.
Oh, TPF, yeah.
Because now I studied the human voice, studied why is it that people who leave the key, how can you bring them back to the key? How can they stand out? So I came up with something called techniques.
Techniques.
And these techniques have been used everywhere. Ukisikia mtu akiongea technique, jua that was one of my children or my children's children.
Faith Joanna aliniambia technique, yeah.
Yes, like Faith Joan. Kabisa. Faith Joan, when she came, was stone deaf. But when she was finishing, she was among the tops by using those things that we call technique.
Yes.
Yeah, let me give you just a few examples.
Okay.
For instance, there's one technique called repeat.
Repeat.
Yeah, where you can repeat a word, you can repeat a letter, or you can repeat a
A statement.
phrase. Yes.
Tutumie juu sasa hivi.
So like, oh happy day, oh happy day, oh happy day. You see, that phrase is repeated. So the person who wrote this used that as a hook to be able to make people enjoy. And Africans, we love repeat. We say repetition fosters memory. So we love repeating. And it works for us big time. That's why we have the chorus. Chorus section is for repeat, for people to just enjoy the song. You might go up there, but come back to a section where people repeat. They will enjoy the song. But also, you can repeat a word. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy, happy, happy day. Oh, happy day. When Jesus, Jesus, Jesus washed. You see, that makes me feel, I sound like I really know how to sing, but ideally, I have actually use the technique repeat to make a difference on how I sound.
Mm. Mm.
Now, there's a difference between a singer and a vocalist.
Mm.
So when I use the techniques, I become now a vocalist. Yeah, because I now take charge and make the song sound like mine.
Mm. Mm.
So the other thing that is about repeat that I love is the fact that you can repeat a letter. And the letter could be a vowel in the song or a consonant.
Later.
Now, consonants are used by South Africans and African Americans a lot. I've never heard Kenyans use consonants, unless Godi does that, yeah. And they've learned.
Unajua hapo kwa consonant na vowels kuna mtu anaitwa Jujaman anashangaa consonant ni tenant ama ni tenant mwenye hajamalizia kujenga.
Tena
Consonant na vowel ni hizo.
yeah, consonant, consonant. So those of you who know what vowels are, A, E, I, O, U are vowels.
Vowels.
Consonants, B, K, D, H, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, those are consonants.
Oh.
Yeah.
Mm.
So in a song like that, you can actually now, if I was to combine all the technique repeat, but use all those that I've talked about in the song, the song would sound different.
Mm. How like?
So, oh, happy day, oh, happy day, oh, happy, happy, happy day, oh, happy day. When Jesus was, when Jesus washed, he washed my sins away. Whoa, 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 whoa. Oh, happy day.
Ah, nijaribu kidogo. Imeniingia.
Jaribu nani?
Tunaimba nini? Happy day.
Oh, happy.
Oh. Oh, happy day. Ooh, hee, hee.
Ndugu yangu, imba kama mwanaume.
Oh, ah, ni stick kwa base. Oh, tena.
Na hiyo unaimba inaitwa falsetto. Yeah.
Eh?
Falsetto.
Ndio hizo tumeanza.
Ndio hiyo tumeanza na falsetto.
Ma falsetto opposite yake ni true false.
Falsetto hapana. Sio true and false. High, high, yeah, the highest.
Ongelea kwa hiki kitu, eh?
The female voice.
Oh, to
Yeah.
And you're
fool others.
Yes.
a man, so you use that female voice.
Falsetto, yeah.
Oh, na if it's a woman fooling her ass
We call that head voice. Now, if a woman sings high, we call that
Head voice.
like Sarah K now venye nimbanga,
head voice. Sasa kiimba chini yetu tunasema yako anatumia low range
Yeah.
oh, chest voice
ama chest voice.
So ukitumia ya the ladies ya juu
Ya juu.
ndio nimewa fools
ni falsetto.
Falsetto ndio.
falsetto.
Falsetto.
Oh, so nijaribu kuimba na ya hiyo yenye naenda.
Yoyote tu. Yoyote tu nani, pato utaimba.
Oh happy day, oh happy day. Oh, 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 oh. Pu, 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 pu. Pa, pa, pa. Hiyo sasa ni consonants.
Hiyo pa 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 pu pu hiyo inaitwa sasa inaitwa vocables.
Vocables, vocables.
Vocables.
Yes, vocables.
Si ndio naambia najua vocables hawajui.
Alifanyanga tu by the Holy Spirit kufundisha. Yeah, when you go pra pa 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 tu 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 tu. Yeah. Hiyo sasa ni vocables
Vocables.
Oh.
because they are words that don't mean anything.
Oh. Kwa hivyo Kidumu alitumia hiyo ma vocables.
Yes, we call that. Yeah.
Oh.
Mtu na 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 oh wo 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 sha shu.
La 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 la.
Hiyo ni vocables.
Oh, Timothy Kitui pale penye anafika pale rrr, ta, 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 pa, ti, ta.
Ndio hiyo sasa vocables.
Hizo na vocables. Wow.
Ile napendanga sana inaitwa instrument pela. You imitate an instrument.
Instrument be. Hata hiyo ngoja kwanza kabla hii tunataka tuimitate hapa. Tuendelee kwanza kwa hiyo jargon kwanza. I know. There's something you did in Kisumu nataka kwanza ufanye hapo watu wajue kwamba ni wewe ndio uko hapa.
Oh.
Ile uliplay ile inaitwa which instrument?
Instrument. Some people call it trumpet, some people call it as yeah, flute, some people call it
Trumpet, flute, flute,
Flute.
a saxophone, yeah, but it's a
What? Yes.
saxophone.
wind instrument.
Tunarudi hapo. Haya, unataka kuongezea hapo kwa tunachambua manini?
The or
The jargon, the music jargon.
Technique, yeah.
the techniques.
Yeah.
Tuko na humming, humming, humming.
Humming ni gani? Hiyo sasa mimi nafanyanga nikikula. Unajua sometimes mimi unajua nikikula na muziki ziko hapa hivi. Sasa kama you are Alpha and Omega inaanzanga hivyo na nini? Ndio hiyo humming. Sina kumbe ma musician.
Ndio hapo.
Ehe.
And then tuko na range, pitch range.
Yeah.
So range.
Range. Na si Range Rover.
Sio gari
Ah, ehe.
As
Range.
Range.
sigari. Unapanda ukienda.
Oh, so nijaribu pitch
Pitch range, yeah.
range. Haya.
Wamesema nisiende falsetto.
And that's your highest. You test your highest and your lowest.
Highest.
Lowest.
Highest and the lowest, yeah.
Yes.
Lowest ndio trick, mimi nimpenda juu.
Yeah.
Ah, hiyo ni humming.
Ah.
Hiyo ni humming.
Humming. Ah. Hiyo ni humming. So nifanye nini?
As long as you close your mouth, it becomes humming.
As long as you close your mouth, you hum.
Oh, so nifungue mdomo.
Yeah.
Yeah. Ho, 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 ha, ha, ha. Nakupenda Yesu.
Yeah.
Yes. Alafu kuja chini tena. We will say that we experience.
Yesu nakupenda. Ah.
Yes, you have
Yeah.
Pa.
experienced your vocal range.
Yeah.
Wow.
Yeah.
And then tuko na sustain.
Sustain.
Ile unaenda na you take some time before you stop.
Kama?
Like we give you all
Navuta.
Ah.
Yeah.
the glory.
You use one breath.
Yeah. It's yeah.
Wow. That is sustaining.
Yeah.
Sustain.
Oh, ni kama okay, perfect.
Yeah.
But the best sustain comes when you use your chest voice and not your head.
Chest voice, yeah.
Unasikia kama, we give you, ah, unakula hewa mingi sana when you use your highs. But if you use your chest voice, you can go for longer.
Oh. Difference ya chest na head voice.
Hey, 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 hey. So hey is head voice.
Oh.
Hey is chest voice.
Chest.
Because you're using your stomach muscles.
Eh? Oh.
And so when you use your stomach muscles, you can prolong for longer than if you use your head voice. So you can go, ah, look like, ah.
Oh. Ya head voice ni gani?
Nachoka haraka.
Hiyo ndio head voice.
Head voice.
Haya, sasa niende chest voice.
Chest voice.
Ni breathe in, alafu niimbie na hii sauti ikitoka.
Yes, breathe in. Breathe through your nose, not your mouth. Breathe through your nose, and then you release.
Okay.
Yeah.
Wacha shughuli hapo. Hiyo tunafanya nini kwanza?
Mimi nahesabu moja, mbili, tatu.
Ni hesabu. Oh, tuhesabu mpaka namba ya Mungu.
Mimi nimefika 25.
25.
Wewe sasa twende.
Mimi napitisha 28.
Twende basi, twende.
Haya, niumulike mzuri wewe. Ladies and gentlemen, introducing myself, Miho. Tuende kazi. Vocal range.
Umemeza mixer nani?
Sasa huyu ananichekesha wewe, ngoja mimi niimbe.
The note needs to be distinct, sustained.
Wigi, wigi, wigi.
Yeah. 18, umejaribu. That was 18.
Huyu alikuwa na 18.
Yeah, 18.
Ukinifunza funza naweza perfect.
Unaweza enda mbali. Ila sasa useme you need to hold with your chest. Yeah.
Oh.
Hold it, hold your like kama unashikilia the diaphragm, unashikilia alafu then you release the air from a balloon like that slowly.
Diaphragm.
Yeah.
Wow.
Yes.
Perfect. Aya, tuko na kuna ma minim na kulikuwa na ma crochet.
Sasa hizo ndio watu wengi huwa hawawezi kuelewa. The crochet, the whole note, the crochet, the quaver, semi-quaver, those are very hard to understand if you do not have a place to write probably. Because in terms of a whole note, you count 4 beats. Whole 1, 2, 3, 4. Those are whole notes. So if you're going to pull, yeah, itakuwa na, yeah.
Hiyo ni that is a whole minim.
Whole note. It's called a whole note, yes.
Whole note.
And then the half of a whole note is a minim.
Minim.
So those are 2 beats. So if I have a whole note and a minim, I will count that as 1, 2, 3, 4, 1, 2. Okay? But if you have a crochet, which is so 1, 2.
Okay. Sasa crochet ndio hii sasa. Okay, hii ni sasa crochet. Crochet na whole note inakaanga hivi 0. Lakini sasa hii 0 wameifinya ni kama taya imekuwa compressed kama mandazi.
Yes, kama 0.
Si ni kweli? Hapo sasa hiyo ni whole note hivi.
Ile mandazi haina kitu.
Mandazi haina kitu ama mandazi mwitu wametudanganya.
Haina.
Tumelipa tu 5 bob lakini hapo nani hewa.
Yeah. Hewa ya easily.
Na hewa.
Yeah.
Now there is alafu sasa hapo kuna that is a whole note, half note minimum, a quarter.
Yeah. Half note is a minim. A note, A quarter note, first of all, after half note, you go to a beat, a note, yeah.
The crochet. Beat.
We usually avoid using the word note so that you don't confuse someone. The fact that it's called a whole note, the other one is a minim. Oh, yeah, you can call it, yeah.
Crochet.
And then a beat, one beat, you evaluate it in terms of the beat. So a crochet gets into the whole note 4 times.
Oh.
A crochet gets into the minim 2 times.
Yes.
The half of the crochet is called a quiver.
Quiver.
The half of the quiver is called a semi-quiver, and it has a tail. Quiver has a tail 1, semi-quiver has 2 tails.
Two tails.
Yeah.
Now and then in this stomach it imefanya fanya hiyo.
Her stomach akikuwa colored ndio inapatia value ya crochet.
Oh.
Crochet, half note, quarter note, and I mean quarter note, and what is that now? An eighth note. Saa zingine tuna avoid kutumia note kwa sababu ina confusing watu wengine, but the crochet and the quiver and the semi-quiver all are painted.
Ina confusing. Oh.
But these others are not painted.
Wow.
Yeah.
Hey, then there's kuna hii I'm forgetting the name. Hii ya ku transpose. Nataka uimbe song then u transpose.
Yeah. Yeah. Now, when people move to the next note, we call that modulate.
Modulate.
Instruments are the ones that transpose.
Yeah.
Oh.
Yes. So if I sang Amen, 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 that is modulation.
Modulation.
Yes. But an instrument, ikicheza, kama ni guitar ikicheza, ikimove to the next note, we call that transposition.
Transpose.
So if you are singing uta maintain to kuimba the same key. Ama what does a musician now do when
The musician is the person who plays an instrument. What you give him is a transposed note. Then they modulate with you. Yeah, so mwimbaji akienda kwa the next key, musician ana transpose to the next key. Yeah.
Ah, tukuje ile ulikuwa Kisumu.
Yes, ndio.
Ilikuwa which institution was that?
What's that?
Hiyo mlikuwa mmekaa hivi kwa uwanja alafu ukaingia.
Mukumu Girls.
Ku?
It was Mukumu Girls.
Oh, Mukumu Girls.
Ah, that was Mukumu Girls.
Yes.
Wow. Haya.
I was in Mukumu Girls.
Oh, ulikuwa nyumbani na huku niambia au kuna kuku yangu, lakini hata siku hizi zinauzwa huku, utatuma tu hapa nitanunua.
Yeah, ndio. Imagine. Imagine. Ah, even Yeah.
Sasa nataka tukuja hapa exactly what you did before you do another one.
Okay.
Uimbe tu utululu ulula ukula hu, alafu uweke hiyo trumpet.
Okay.
Ni watu wajue tuko serious.
Was it?
Wajue wewe ni wewe ulifanya hiyo kitu.
Okay. You know the song?
Loliwe.
Yeah, you know it.
Okay.
Okay. Loliwe wai dudula, loliwe wai dudula, loliwe wai dudula, nangwe sisa. Loliwe wai dudula, loliwe wai dudula, loliwe wai dudula, nangwe sisa. Sula zonyembezi mtakwethu, sula zonyembezi mtakwethu, sula zonyembezi mtakwethu, nangesisa. Sula zonyembezi mtakwethu, sula zonyembezi mtakwethu, sula zonyembezi mtakwethu, nangwesisa. Loliwe, loliwe, hey, we dudula, loliwe wahi dudula, loliwe wahai dudula, nangwesisa. Loliwe, loliwe, hey, we dudula, loliwe wahi, loliwe wahai dudula, nangwesisa.
Mimi sasa. Pu,
That's the way to go.
pu, pu.
That's the way to find it, yeah. That's exactly what I'm doing.
Ah.
But except I'm doing now. Yeah, so I'm actually doing poo poo.
Sasa
Yeah, I'm doing poo.
perfect.
Yeah, whatever you're doing.
Acha tumpigie makofi man.
And sasa.
Ah. Hapo ni ukweli.
Yeah.
So hiyo ni kama sax, si ndio?
Kabisa. Yes.
Ah, that is perfect.
But usually ukiweka, kuna vile ukiweka ka echo kidogo, kanatoka poa.
Wewe unaweza weka.
Yes.
Tutalipa jana.
Anyway.
Wow, perfect.
Yeah, like that. Yeah.
Sasa nataka tufanye Kenyan song. I don't know if you know Anastasia Mkaba's latest song.
Mm-hmm.
You know it? Pack your things and go. I told the devil, pack your things and go. Okay, you don't know it. Kiatu. Ama kiatu ni ngumu.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Chomoa. Ah, remix tunatuweka chomoa sasa.
Alright.
Oh, okay.
Chomoa ya garage.
Ndio.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Chomoa.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Chomoa.
Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia, mahali yapo ni patakatifu hicho kiatu.
Chomoa. Chomoa.
Mungu alinena na mwangaza hicho kiatu.
Kimekataa kuchomoa.
Ulichotoka nacho Mukumu nakwambia, Ingoho hakuna Nairobi mingi hicho kiatu.
Chomoa.
Chomoa.
Hicho kiatu.
Chomoa.
Nataka kuimba mi verse ya pili ni yangu. Mungu alisema hiyo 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 M-Pesa utume.
Oh.
Ile kukulio
Mungu alinena na Elena hiyo M-Pesa.
Itume.
Mungu akanena naye mwangaza hicho M-Pesa.
Itume.
Hata kama ulidhani utanunua kuku chomoa.
Itume.
Microphone atifanyi. Wow. Now, you know me, I'm a musician, lakini sasa sijuangi hata nitakana niimbe nini. Sijui kama naweza rap. Hebu nijaribu nataka kuna wimbo
Wale wajui kuimba ndio tuliwachianga napo.
Sasa sisi nataka nifanye I once went to record a song.
Yeah.
Nilienda kwa Jackie B. Sawa, nilienda kwa Jackie B 2012. So nikamwambia bro, mimi nataka kutoa hit. Nataka kuchomoa hit. Ile hit itaweza. So nikaenda akaniambia ushaimba hata kwa Sunday school. Ah ah. Church. Ah ah. Unaimbanga wapi kwa ndoto? Hata na kwa bafu.
Bafu.
Bro akaniambia bro, uko na wimbo gani? Nikaimba wimbo sitaimba hapa. Juu mtacheka uanguke hii side. So nikaweka wimbo wa rap song.
Sawa.
Yeah. Sasa mweke beat.
Ikuwe song.
Ikwe bana, unajua mkiwa hapa hivi sasa hii, juu mkitoka hapa nje mtanilipisha hapa, mimi ndio mnanilipa. Yesu okoa wazee, ah. Yesu okoa wamama, Yesu okoa vijana, Yesu hata na watoto, Yesu okoa wazee, ah. Yesu okoa wamama, Yesu okoa vijana, Yesu hata na watoto. Uko pale umekaa kama kijana, eti una degree kwa wasichana, badala ya kuokoka umtii Bwana, kazi yako tu ni kufrontina. Yesu okoa wazee, Yesu okoa wamama.
vijana.
Ni wazee, wamama, vijana, watoto.
Wazee, oh, vijana. Alright, sawa, twende.
Haya. Yesu okoa wazee, ah. Yesu okoa wamama, Yesu okoa vijana, Yesu hata na watoto, Yesu okoa wazee, ah. Yesu okoa wamama, Yesu okoa vijana, Yesu
hata na watoto, Yesu okoa vijana, Yesu okoa wazee, Yesu okoa wamama, Yesu okoa watoto, Yesu okoa vijana, okoa wazee, okoa mama, mama, okoa watoto, Yesu okoa, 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 okoa Okoa, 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 okoa.
Sio jahazi. Naingia na verse.
Okoa wote.
Tunasema kwamba sisi tuko hapa. Tunasema kwamba Yesu ndiye Bwana.
Sema, sema.
Hata kama wewe uko pale ni Nash, nakwambia kwamba wewe Yesu akupenda. Uko pale yeye Yesu akupenda, Yesu akupenda, Yesu akupenda.
Sikia.
Twende.
Yesu ametuleta hapa. Yesu.
Ametulinda, bila yeye hatungeweza. Wacha akoe watu. Hii Nairobi lazima imtambue kwamba anaokoa watu wa Mangwaza na watu wote backbench, hata pale technical bench.
Yesu
okoa mama, Yesu okoa wazee, Yesu okoa vijana, Yesu hata na watoto, Yesu okoa mama, Yesu okoa vijana, Yesu okoa wazee, Yesu.
Ngoja chorus tunaanza ni wamama.
Wamama, tuanze na wazee,
Wamama,
Wazee,
wazee, wamama, vijana, watoto.
Twende kazi.
Twende kazi.
Yesu
okoa wazee, okoa wamama, okoa vijana, hata na watoto, okoa wazee, okoa wamama,
Yesu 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 hata na vijana, Yesu hata na watoto.
Naingia. Uko pale umekaa kama kijana, eti una degree kwa wasichana, badala ya kuokoka kumtii Bwana, kazi yako tu ni kufrontina. Nakwambia kwamba Yesu anaweza kuokoa, akubadilishe. Yesu
okoa mama.
Kabiti kamekuja mahali mpaka nikashutuka. Kamejileta kabla wakati wake nani? Nikajiuliza niko music class ama niko kwa disco nani? Au kabiti nakwambia kalichomoka kamepita.
Hiyo wimbo simeweza.
Iko sawa.
Nimejaribu kuweza, imeweza.
Yenyewe yenyewe ikakuwa muziki.
Sasa tumeifanya
Oh, ile vitu vingine nilikuwa nafanya ingine nakaa kama
Kama hiyo ndio ilipelekea Jackie B.
Yako ni hurapanga, yeye ni humuziki.
Haki ya nani?
Hiyo ndio ilipelekea Jackie B.
Akaniambia bro, enda tuanze kuimba church kwanza. Nikakuwa mwalimu wa Sunday, si jokes. Nikamwambia hapana, nitakulipa. Nitakulipa music class, nikalipa pesa extra. Akaniambia bro, yenyewe nitakula tu pesa yako bure. Enda tu church. Uko na church?
Sasa uko ready kurudi studio?
Sasa mkiwa na the president narudi. Tutafanya hii song, si jokes.
Umesikia song imetengenezwa?
Collab. Tukunywe juu ya hii story.
Mmeniwacha hapo katikati ya hii story, mmeniweka wapi?
Oh, sasa wewe.
Hata kama yangu ni maji na nikonga tu, gonga tu. Sunday. Ndio, mbona mmerudi kwa yenyu tena? But anyway, wivu is not my calling.
So kuna mtu ako pale home, by the way, ako kaa mimi.
Yeah.
Personally, I love music. Listening to music, not singing. I love music.
You can play the radio.
Eh? Yes.
What I do playing the radio.
Sasa I represent a million others. Kenyans unajua tu music na muziki.
Yeah.
We are not, unajua sasa kwetu music doesn't come naturally kama Congo na hizo countries zingine. Una get? So mtu kama unaweza mwambia aje ndio tuingie ki nini segment nyingine.
Wajibane tu na watu ambao wanajua kuimba. Find people who know how to sing, stay close to them, around them. By osmosis utastua tu kama pia umechomoka.
Actually mimi I was a stammerer. I used to stammer to a level yenye I used to hurt people for me to speak.
Hey.
I could not sing. So through
Singing.
first of all passion, hiyo passion lazima ukue kama unataka kuimba ukue nayo, alafu get close to people. Unaona hiyo Sunday school uliambiwa? Ndiliniokolea.
Wow.
I never knew. Like I was singing and stammering. So there was this song tulikuwa tunafanya ya songea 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 baraka za kungoje.
Songea. Baraka zaningojea.
So when I was tukiwa Sunday school, nipewe chance ya kuimba hiyo song, I used to stammer when singing. So I was like so
Songea, sis.
Mtu anadhani ni beat umeweka. Mama chi.
So I used to
Mungu anisamehe.
Kulikuwa na mafans wa kucheka.
people are laughing in church.
Mimi singecheka, maybe ni laugh.
People are laughing. Aki, it was so okay, it was so embarrassing and funny at the same time.
Yeah.
But at some point it gave me I had that passion, that fire ilikuwa tu ina burn tu mazee. God unaweza imba.
Hebu talk like a stammerer.
Huh? Okay.
Do you know that people were making money from things like that?
Yeah.
Yes.
I once gave them an assignment in class to come up with something funny. Probably the topic was relationships.
The guy made us laugh.
This man.
Through stammering. Yeah, so as much as
Ebu ongea, ulikuwa unasemaje? Au
Usiruke swali ya president.
ulifanyaje hiyo?
Tuchekeche.
Nini tuchekeshe yako na?
okay, tulikuwa tuna okay.
Amuku wafanye venye ulifanya.
Nilikuwa nakula njugu, nilikuwa na
Assume unakula sahi.
so kwa
Ameongea na shingo kwanza.
mbona wewe ni mweusi bwana? So ilikuwa ni struggle. So
Kuna mwingine anaitwa wanaitwaje nani, those two couples, they're two guys from Nigeria.
we those guys
Sema ati,
actually it's the same problem.
Inakuwa wimbo, inakuwa wimbo.
I had the same problem. I had the same problem.
Mbona uko
Hii song ya I remember kuna hii song ya Busy Body hiyo time. B B B B B
BBI.
Busy Body.
Mungu nisaidie.
So by time
And what's your name? My name is Kuku Kuku.
so being a weakness, I didn't let it overcome me. Yeah. So hiyo ndio
Wow.
My God. Yeah, but these days you can,
it later became my strength. Hadi sasa stammering saizi inakuja when I'm overexcited, when I'm
yeah,
Kakitu kameingia kwa
yeah, when
panicking.
M-Pesa, oh.
kitu imeingia kwa M-Pesa and I'm so like right now. Yeah.
M-Pesa kameongea.
Sawa.
Umeona hiyo? Yeah.
Hello there. My name is Mihona Kenyanized and thank you for choosing to watch my content. Kindly subscribe, leave a comment, share, and God will bless you.